Lakini Novemba tuna harambee pia. Kwa hiyo ukijikuta bado hujamaliza ile ya Mei, ina maana maandalizi yako kwenda ile ya Novemba ni magumu, lakini ujue wazi kwamba bado tutarudi kwako, maana tunaamini hakuna lililo kuu kuliko kumjengea Mungu mahali pa kuabudia. Wakusanyanapo watu wawili au watatu, mimi nitakuwa katikati yao. Mungu atakuwa katikati yetu kama tutakuwa na mahali pa kuabudia. Kwa bahati mbaya, katibu, tarehe 2 Jumamosi ijayo sitakuwepo, kwa hiyo hata kwenye zamu nisiwepo, lakini ningependa sana mwende muangalie kwa nini tumesuasua mpaka leo kulipa deni la mkandarasi. Ni kwa sababu hela zinatoka mifukoni mwetu na hela tulizonazo ni kidogo mno, hatuna mjomba wa nje wa kutupatia. Lakini pia jengo tulilojenga sasa ni tofauti, thamani yake ni tofauti kwa kiasi kikubwa na lile tuliokuwa tumeplania. Kuna basement ambayo inabeba watu 300. Kwa hiyo ni karibu kapasiti hii yote. Kwa juu tuna chumba cha mkutano ambacho kinaweza kubeba watu 200. Tuna ofisi ya mchungaji ya sasa, ukiachilia mbali ile ambayo ni ya kwake kweli, lakini ya sasa ambapo na Sunday school wanatumikia hapo, nao ni sehemu ya ujenzi. Kwa hiyo tumekwenda tumechukua kitu kikubwa, lakini ni kwa utukufu wa Mungu. Ningeweza nikakuonyesheni picha pale tulipofikia, lakini niliona hamtakuwa na morali ya kutosha ya kwenda kule. Naomba muende mkaone ni wapi tumefikia. Tumekwisha kujenga kuta ambazo zingetugharimu milioni 167, lakini imetugharimu hela kidogo sana. Na hiyo ni thanks to you people. Yale matofali tuliosema kila mmoja achangie angalau matofali 5, achangie angalau shilingi 10,000 ama akiweza 50,000 na kuendelea. Baadhi yenu hatujachangia, ukiweza tafadhali changia. Lakini yale yametukomboa kiasi kwamba kwenye walling hatuna deni. Bado tuna deni la shilingi 434,000, lakini hizo najua zinatimizwa hivi karibuni, na hizo wala si za mkandarasi isipokuwa za materials. Kwa hiyo tuendelee kuwa na huu moyo, tuendelee kumtumikia Mungu. Tunapomtumikia Mungu tunakuwa tumejiwekea hazina mbinguni, hazina ambayo haitaoza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame tujidedicate kwa Mungu. Tutaimba fungu.